Tunapozungumzia masuala ya utalii humu nchini, kinachokujia katika fikra labda ni idadi ya watalii, hoteli kubwa kubwa na labda kiwango au ada ya watalii wanayotozwa kuwa humu nchini. Lakini yapo mengi yana tija ambayo yamefichika kutokana na uwepo wao humu nchini. Hii ni hifadhi ya tumbili aina ya Colobus iliyopo Diani, kaunti ya Kwale. Ni kivutio cha utalii na muhimu zaidi, mradi wa jamii ulio na jukumu la kuwaangalia na kuwalinda nyani aina ya Colobus ambao wako hatarini. Ila hapa pia aina nyingine ya nyani au tumbili pia hushughulikiwa. Huu ni mmoja wa miradi iliyohusishwa na utalii. Ziara yetu katika hifadhi hii inatukutanisha na wawili hawa, watalii walioziarani hapa Pwani Kusini. Na hapo wamejitolea kutoa huduma zao kutokana na uelewa wao wa afya ya wanyama.
My name is Antonio Giuliano. I come from Italy, but I've been working in England now for 10 years, and I am a vet. I came in here with Emily, my girlfriend. We heard about this place online. We thought it was a great project. We like the fact that their main intention is rehabilitate the monkey and then release them and educate the local community about how important is wildlife in general as well, not just the monkey in particular, the colobus that are more in danger.
Part of the community. It's getting people work and making more awareness of the situation with the monkeys here. So it's worthwhile for everyone to know and find out about this.
Wawili hawa ni miongoni mwa watalii wengi ambao mbali na kujivinjari katika vivutio tofauti hapa pwani, wameamua kujitolea katika kusaidia jamii wanazozuru na miradi wanayotembelea.
It's a great feeling. I feel as if I'm doing something really valuable and making a difference in animal welfare and animal conservation. The Colobus Trust is internationally known, and I'd heard about it in the UK from other people who'd been here to Diani and heard about the great work that they do, so felt that this was the place for me to come.
Usimamizi hapa kwa ushirikiano na jamii umekuwa ukihamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa nyani na tumbili, hasa walio hatarini kama Colobus.
Tourist akikuja hapa ni manufaa kwake pia, lakini wengi wanatumia kama delicacy. Wanyama hawa ni kama delicacy kwao, na wengine wanatumia kama jinsi ya ushirikina. Wengine wanaamini zina nguvu katika ushirikina. So wengi tunawafundisha ama kuhamasisha kwamba wana right ya kuishi na kuwatoa katika ile kitamaduni ama kile kule kufikiria kwamba wanaweza tumika katika njia nyingine. Jambo nyingine la pili, tuwafundisha kuhusu mazingira na umuhimu wa wanyama.
Anthony Gashuna amekuwa hapa kwa kujitolea kwa miaka kadhaa na anajua sehemu hii nje ndani. Anatueleza kuwa utalii umekuwa na athari kubwa katika kazi yao hapa.
We have a volunteer program here and we get experience from them. Some of them are like botanists, we have veterinary doctors, we have people studying anthropology, and also come to give us, we exchange ideas with them here. Because conservation is not just like a national thing, it's international. We have to exchange ideas with other people from around the world. Because us guys run on like, we do eco tours and we depend on the tourists coming to visit our center. So if they don't come because of travel advisories, then like most of our projects we cannot do because like we depend on them, yeah? And also the volunteer program, they're not also going to come if they have travel advisories.
Mita chache kutoka hifadhi ya Colobus kuna mradi mwingine, mradi wa kulinda kasa. Hasa ikizingatiwa kuwa kasa hupendwa na wengi kama kitoweo, hivyo kuhatarisha maisha yao. Magamba yao na mayai pia yana thamani. Luciana Prazi ni mkazi hapa na muasisi wa kituo hiki cha elimu ya kasa. Anasema watalii na hoteli za kitalii zina mchango mkubwa kwa kampeni yao ya kuwalinda kasa.
Diani Turtle Watch has always worked on donations and people who help us. I have 12 monitors along the beach, all handpicked between beach boys, fishermen, kiosk sellers, but people from the beach who are interested in conservation. It's not just turtles, it's conservation everywhere.
You've just been to Colobus Conservation. Help us. We do a lot of their work in Diani Colobus Conservation. Help us along the beaches. Help us monitor these eggs. Help us to stop some of the beach operators from stealing the eggs or killing the turtles for bushmeat.
Wenyeji na hata watalii hupata mafunzo hapa kuhusu kasa na maisha yao, na wenyeji kama Juma wamejitolea kusaidia baada ya kupata mafunzo.
Tunaangalia kasa kama ametaga mahali pazuri, tunawacha. Kama ametaga mahali pabaya, tunaondoa, tunaweka mahali pazuri.
Hapa tunakutana na Jenny Choma ambaye ni mtaalamu wa viumbe wa baharini na mtafiti. Amekuja kama mtalii ila aliamua kujitolea kwa huduma zake kituoni hapa, na sasa ameleta elimu ya jinsi ya kuwatambua na kuwahesabu kasa kwa njia tofauti.
So just by swimming around underwater, we take pictures, both sides of the face, compare them afterwards, and you can build a database and learn about the exact population that's living along the reefs. So we can learn more about the population, where they are, how they use the reef, and hopefully then protect them better.
Kilomita chache kutoka katika kituo cha mafunzo ya kasa utakipata kituo cha yatima kijulikanacho kama Diani Children's Village. Faith Ndung'u ndiye mhusika mkuu hapa. Anasema sekta ya utalii imekuwa msaada mkubwa katika kutimiza ndoto na mahitaji ya kimsingi ya yatima hapa.
Ni challenge kwa side ya pesa. Tuna manage through donations na well wishers wale wanakuja na wengine wanakuja wana sponsor. Nowadays si wengi sana wanakuja, although inategemea na seasons, kwa sababu kama wakati huu kulikuwa na challenges kwa tourism industry, kwa hivyo hata wao kuja inakuwa ni vigumu, lakini vile kama Diani inaenda na season.
Msaada wanaopata kutoka kwa hisani pia umechangia kuanzisha miradi yao wenyewe, hasa katika kilimo, kuwasaidia kujikwamua kunakohitajika. Harith Salim, NTV.